Hapa tuna changamoto ya soko letu kwanza halijaisha, na changamoto kubwa kabisa ni umeme pamoja na maji. Na soko lilianza kujengwa toka mwaka 2015 na tuliahidiwa kwamba soko lingeweza kuisha ndani ya miezi 3 au siku 90. Lakini mpaka leo ninavyozungumza hapa 2025 soko bado halijaisha. Pamoja na kwamba tupo tunafanya biashara, lakini soko bado maji hatuna, umeme hamna. Na hata wiring chooni kule ya umeme bado haijafanyika. Unaona, na kuna kepu za kuzungushia huko kwa ajili ya mvua bado hajamaliza vile vile.
Bado nataka kuzungusha kama nilivyozungusha kule, lakini njo bado. Sasa ikija mvua inaingia, sasa hata wale wateja wengine wanakuwa na wasiwasi kuja kupanga, maana hata sisi hapa inaweza kuja mvua lakini ukafinike finike maparastiki ya kuzuia mvua, ya kitu kikubwa.
Kimiundombinu soko limejengwa ingawa bado halijamaliziwa, kwa sababu tatizo lilokuwepo hapa lilikuwa lengo letu hapa pawekwe zege hapa chini hapa liwekwe zege, na huku juu mvua ikinyesha kidogo maji huwa yanaingia ndani, kwa sababu mvua ikinyesha inabidi tufunike tena na manailoni, maji yote yanaingia ndani. Na kuhusu swala la mtaro wa choo kule mtaro, kwa sababu ulikuwa fundi alotengeneza kidogo ilikuwa kidogo alichukuliwa tu fundi ambaye sio mkandarasi rasmi. Kwa hiyo tatizo le mtaro wa kuingiza, yani bomba lile la kuingiza maji taka katika makalo mara nyingi huwa anakwama. Kwa hiyo ikikaa mwezi mmoja, imekaa sana siku 20, unakwama, inabidi tumtafute mtu fundi kidogo achokonoe chokonoe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hilo ndo tatizo lililopo.
Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara wa soko la maandazi lililopo kata ya Hananasif wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wanalalamikia kushinda kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo tangu mwaka 2015. Kwa nyakati tofauti, The Chanzo ilitembelea soko hilo na kuona wafanyabiashara wachache wakiwa wanauza bidhaa humo, huku kukiwa na ukosefu unaoonekana kwa haraka wa wateja.
Changamoto kubwa ndio hivyo, watu kwa sababu wanatuzunguka, kwanza wanatuzunguka watu wa magengeni, wa binafsi, kila mtu ana sehemu yake. Halafu vile vile hapa pajesha kiukamilifu, na watu wenye vizimba humu hawama kwa sababu biashara imekuwa ngumu. Mnaelewa hapo? Unaweza kuchukua kizigo kidogo ukakaa nacho hata wiki mpaka wiki mbili mpaka vikangine vikaharibika. Sasa hilo ndio changamoto yake.
Hali ya soko ndo kama hivyo unavyoona, soko limejengwa ingawa bado halijamaliziwa, lakini soko limejengwa na liko katika hali nzuri. Isipokuwa changamoto tuliokuwa nayo ni wafanyabiashara ni wachache. Changamoto tuliokuwa nayo wafanyabiashara ni wachache, sababu vigenge vimekuwa vingi mitaani. Kwa hiyo tatizo ndo hilo. Kwa hiyo kama ingekuwa inawezekana wafanyabiashara wangekuwa wamejaa humu ndani, nadhani hali ingekuwa mbaya, lakini ingekuwa nzuri, lakini kwa sasa hivi hali ni mbaya.
Wafanyabiashara wa pembezoni walioongea na The Chanzo wameeleza kwamba hawana shida kuhamia sokoni hapo endapo kama miundombinu muhimu ikiwemo umeme, maji na vyoo imeanzishwa sokoni hapo na inafanya kazi vizuri. Wametaja kukosekana kwa miundombinu hiyo kama sababu kuu za wao kutokwenda hapo.
Kwa sababu soko halijamalizika. Kwa mfano wangeweka umeme pale, ina maana tungefanya biashara mpaka jioni, muda wa kufunga sisi hapa ni saa 4, saa 5. Mpaka sasa hivi yani kufunga kwake pale wanafunga saa 1 tu wameshaondoka wote. Ndio. Kwa hiyo unakuta wale wakazi wanaotoka makazini, unakuta wakija hapa wameshafunga, ndio maana wanaenda vigenge vya mtaani.
Changamoto ya soko ipo. Kwanza umeme pale hatuna, maji pale hamna. Kwa hiyo wafanya biashara wengi pale wanafanya biashara, lakini inapofika saa 11, 12 wanafunga. Kwa hiyo hata kama mtu amechelewa kazini anataka kwenda sokoni, atakuta tayari kumeshafungwa pale kwa sababu ya changamoto kama hizo. Hamna maji, hamna umeme. Na ndio maana biashara pale wanafunga watu mapema kabisa. Tunachotaka naomba kifanyike sisi katika ile soko, kwanza kuwekwe taa. Ikishawekwa taa pale, hata wafanya biashara wengi watajitokeza pale, kuwe na maji ya kutosha, maana soko bila maji huwezi kufanya biashara. Pamoja utafunga taa, lakini bila maji huwezi kufanya biashara kwa sababu kuna vyoo pale vinatakiwa vitumike. Kwa hiyo lazima kuwe na maji, kuwe na choo. Yaani hivyo vitu viwili vikiwepo pale sokoni, wafanya biashara wengi watajitokeza.
Tangu hii soko inaanza kujengwa mpaka hivi sasa hivi, lakini bado haijatengemaa, yani kwa matumizi ya kibinadamu bado. Ni bado kabisa haijatimia. Kama kutimia pale, ina maana mahitaji yale muhimu nitakuwa lazima yawepo, hasa maji, umeme. Kuna watu wanatafuta maisha sehemu tofauti tofauti mbali. Mtu unatoka usiku, unarudi usiku labda saa 3, saa 4, utakuta hapa jamaa ameshafunga, ameshaondoka. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa ina maana hapa sasa utoke tena uende kutafuta sehemu nyingine nako tofauti. Na ukishajua hapa na hapa pamefungwa, bei inakuwa tofauti. Unaweza kaa ukapata fungu nyanya shilingi 500 au 400, akwambia tofauti kabisa, unaona, au 300. Lakini sasa hivi utakuta nyanya moja wanauza 500. Hiyo nayo ni changamoto.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawawa, Adam Omari, soko la Maandazi lilikuwa ni soko la kawaida tu lililokuwa likiendeshwa na wananchi wenyewe kabla ya serikali kulichukua eneo hilo na kuahidi kuliendeleza kama sehemu ya mradi wa uendelezaji masoko halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Omari anasema kwamba serikali ilitoa shilingi milioni 37 kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo. Pia taarifa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kinondoni ambayo The Chanzo ilipatiwa inalitaja soko hilo kama baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo halmashauri imetekeleza kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ambapo shilingi milioni 40 zinatajwa kutumika kuendeleza mradi huo.
Lakini cha kufurahisha sana sana, tunaamini muda wote kuanzia sasa, na kutokana na kauli ambayo tunaipata kidogo ya mkuu wetu wa mkoa, anahitaji ikiwezekana biashara zifanyike hata masaa 24. Tunaamini soko letu likiwaka na ulinzi tuliokuwa nao, tunaamini soko letu linaweza kufanya biashara masaa 24. Maazimio yetu makubwa kuhusiana na ile soko, tulichokiazimia ile soko litakapokamilika kabisa, kwamba huduma zote ziko pale, huduma za maji pamoja na umeme, wafanyabiashara wote wanaofanya biashara za aina ya soko ambao wako mtaani wote wanatakiwa waingie pale sokoni. Hatutaruhusu mfanyabiashara yote mwenye kufanya biashara aina ya soko akafanya biashara mtaani. Lazima biashara zote ziende pale sokoni.
Kwenye ripoti yake ya mwaka wa fedha 2023-2024, mkaguzi wa hesabu za serikali CAG alihusisha hali ya kukwama kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa masoko inayobuniwa na mamlaka za serikali za mitaa na kutokuwepo kwa mipangilio thabiti, ushirikishwaji wa wadau na hatari zinazoweza kutokea. Kwenye uchunguzi wake wa halmashauri tatu nchini, ikiwemo ile ya Kinondoni ambayo soko la Maandazi lipo, CAG aligundua utumiaji duni na ufanisi mdogo wa uendeshaji, hali ambayo alibainisha imesababisha upotevu wa mapato na utoaji duni wa huduma.
Mimi kwa sababu hivi soko zamani ilikuwa na wananchi wenyewe wanaendesha, tunaendesha tu kitaratibu na kujenga, tunajenga kwa nguvu zetu, na wakati huo watu walikuwa wengi wanafanya biashara. Sasa wale katika wale viongozi mpaka ikuhusu wachukue manispaa hii, hapo mimi nitakuwa siwezi kupambanuliwa katika shauri, mimi sikuwemo na wala si muongozi kusema mjumbe labda au mwanakamati, isipokuwa biashara tumeanza muda mrefu. Lakini tangu kwanza kujenga huu unafika kama mwaka wa pili. Naona mjengo mwaka jana hivi. Nimeanza kujenga mwaka jana, huu mwaka wa pili, lakini ndio hivyo kama unavyoliona.
Richard Temu ni mratibu wa programu ya uragabishi inayolenga kuchagiza ushiriki wa wananchi katika kujiletea maendeleo kutoka shirika lisilo la serikali la Twaweza. Kwenye mahojiano na The Chanzo, Temu alisema kwamba changamoto hizi zinarekebishika kwa kuwepo na ushirikishwaji wa kweli na wa wananchi kwenye ubunifu na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ile ya ujenzi wa masoko.
Serikali izingatie kabisa kwamba katika miradi hii wananchi pia wana matamanio yao, wana mahitaji yao, na kama lengo la hii miradi, wale wataalamu wanaotengeneza miradi wanajua lengo ni kuwahudumia wananchi, Na pale wananchi wako makundi tofauti, mahitaji yao yana tofauti pia. Kwa hiyo kama wanapoongelea habari ya kuwasikiliza wadau, kushirikisha wadau, basi lazima waweze kuwachambua wale wadau wako aina ngapi, ili kila mdau maoni yake yaweze kuingia na kuchangia katika kuboresha design ya ule mradi ambao unakwenda kuibuliwa pale. Kwa sababu pia changamoto nyingine, kwa namna ambavyo unakuja kuuliza swali ndivyo ambavyo mwananchi atakujibu. Kwa hiyo usipokuwa makini, saa nyingine unakwenda pale na ajenda yako, mwananchi anataka tu umalizane naye, anakujibu ili umalizane naye aende, kwa sababu mwisho wa siku anajua kabisa kwamba je, haya maoni nayatoa yanakwenda kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hata unapochukua yale maoni, wale wataalamu wanakuwa wamejifunza hasa maendeleo ya jamii kwamba ni kwa namna gani wanaweza kupata maoni ya wananchi ambayo yametokana kweli na uhalisia wao na mahitaji yao halisi, ili aweze kuboresha namna ambavyo huu mradi unakwenda kudesigniwa. Hilo nafikiri nalo ni muhimu sana.